Kurusumu, kwanza kabisa mimi niseme nashukuru sana kwa kuitikia wito. Lakini swala la pili, uwapo hapa jisikie huru na amani, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikakuzuru. Kwanza niko peke yangu. Huyo unayesema wewe sio mwanamke wangu, sio nini, ashaondoka zake kaenda kudanga huko. Sasa huyo ni mwanamke ambaye mimi nafaa kuwa naye? Mimi natakiwa niwe na mtu kama wewe Kurusumu. Eh? Ila kuna kitu kinanichanganya. Hivi unajua baada ya yule mama kupita akacheka sana wakati tunaongea pale. Mimi nikasema huyu mama akacheka nini? Acha nimuendee nikamuulize shida nini, nimekosea wapi? Lakini alichoniambia yule mama, haki ya Mungu nimekubali kwamba hii dunia ina wachawi. Hii dunia ina watu wanafiki. Yule mama kweli hakuniambia kwamba wewe mchawi, wewe pilot, wewe mwanga. Hapa nikaona huu ni uongo, huu ni urongo, kwa sababu mtoto mzuri kama wewe huwezi kuwa mwanga. Si ndio? Wachawi mimi ninavyojua wachawi ni vikongwe wazee wazee kama yeye. Angeniambia yeye mchawi, sawa tungeweza kuelewana, tungeweza kuongea lugha moja. Ananiambia wewe au kwa sababu kajua nimekupenda. Nikwambie kitu Kurusumu, ili penzi letu bado ni changa sana. Halijaanza hata kuchanua, lakini tayari lishaota miba, lishakuwa na wanafiki. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana katika hili. Sawa? Hebu nipe nafasi Kurusumu.
Kweli usilolijua sawa na usiku wa giza.
Sawa, ila naomba unisaidie maji ya kunywa.
Ah, maji ya kunywa? Ah, basi limeisha hilo Kurusumu. Zangu. Nikuletee. Dunia ina wanafiki, yani penzi jipya kabisa ile, lakini lishaanza. Mimi nakupenda hivyo hivyo mke wangu. Wewe na vipi, mbona uingie ndani? Au nataka nikumwagie maji nitafute sababu saa hizi? Pitisha sketi huko.
Kumbe wanaume wabaya kiasi hicho. Pole sana Lucy. Huyo Mariamu unamsemea wewe kweli nakaa nyumba moja. Alafu sitoshe katika kijiji chetu Mariamu yupo yule yule peke yake. Na Mariamu kweli ana mwanaume huwa anakujaga usiku. Na yule mwanaume sijawahi kumuona. Namsikiaga tu usiku akiongea. Na sidhani kama atakuwa shemeji yangu.
Huyo mwanaume asiyejulikana ndio mume wangu mimi. Unajua ninayopitia ni magumu sana kiasi kwamba ukipewa wewe huwezi kuyabeba. Hongera sana kwa kupata mume mzuri.
Lucy, nimefurahi, sio kama nimefurahi kwa furaha ninayomaanisha mimi, ila nimefurahi tu kwa unaoyazungumza. Hivi Lucy, unaweza ukavaa kweli kiatu changu? Mambo unayopitia mimi huwezi kuyapitia kamwe, na hata kama ukiyapitia hutaweza kuyavumilia. Usinione hivi natembea, nacheka, navaa nini, lakini moyo wa mtu ni msitu. Moyo unabeba vitu vingi sana. Ninyamaze mimi nisiongee. Tuchote maji twende. Kopo lenyewe sasa. Takesha.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu, unaenda wapi tena mke wangu jamani? Eh? Au mambo mengine mambo ya hasira tu mke wangu, ifikie muda na wakati ujue kwamba hapa mume wangu alikuwa na hasira. Sasa wewe unavyoondoka, unaondoka mimi unaniachia nani humu ndani? Eh? Hebu rudi ndani bwana mke wangu, acha mambo yako hayo.
Nimeamua kuondoka ili nikuache uwe na furaha. Nimeamua kuondoka kwenye nyumba yako ili uwe na amani. Huenda mimi sikupi amani, huenda mimi sikupi furaha yoyote. Kwa hiyo naomba kuwa na amani kabisa. Huenda mimi ninavyoondoka utamleta mwanamke anayekupa furaha na sio mimi, ni Mariam.
Mariamu mwanamke gani bwana wewe? Mariamu unamjua? Huyo Mariamu kituko tu, mimi siwezi kumchukua nikamweka ndani. Na kama ingekuwa shida ni kumweka Mariamu ndani, maana yake ni kwamba yeye ndo ningekuwa naishi naye hapa. Lakini naishi na wewe kwa sababu wewe ndo mwanamke wangu, wewe ndo chaguo langu. Aya mke wangu, hata kama ndo kuondoka kweli umeamua kuondoka. Umeamua kweli kuondoka kunikimbia mumeo, lakini ndo asubuhi kiasi hiki. Yaani ndo kwanza tumeamka upite pite barabarani hapa na mabegi ili ionekane mimi nimekufukuza, si ndio manake? Yaani unataka kunizalilisha mimi, si ndio? Hebu acha hizo mambo bwana. Ifikie muda na wakati ujue kwamba hapa mume wangu ilikuwa ni hasira tu. Mimi nilishajua toka jana kwamba nimekosea. Malengo yangu ilikuwa niamke asubuhi nikuombe msamaha. Sasa nakuona unatoka na mabegi hivi kweli jamani? Hebu rudi ndani basi tuyaongee. Haya mambo mengine yanazungumzika.
Mbona mimi sijaondoka na chochote ndani kwako? Nimeondoka mimi na begi langu kama nilivyokuja. Kwa hiyo nimekuacha uwe na amani kabisa. Huenda mimi nakufanya unakosa amani na kufanya huna furaha kwenye maisha yako. Niache niende na mimi nikatafute furaha yangu. Kuwa na amani na maisha yako yana furaha.
Mke wangu. Mke wangu.
La ubaya. Nipo katika lengo la kutengeneza tu. Na alinilazimisha sana. Nilimuonea huruma wakati akiwa analalamika, kwa nimeshindwa kuvumilia, nilimwambia ukweli. Ila naomba unisamehe sana kakaangu. Sio kwa ubaya.
Unajua Atibu, kwenye hii dunia mimi nilikuwa nasikiaga tu kwamba kuna wanaume na mifano ya wanaume. Sasa mpaka muda huu nilichokielewa hapa, wewe Atibu ni mfano wa mwanaume na sio mwanaume. Yaani mwanaume ambaye unaweza kuchukua siri ya mwanaume mwenzio ukaipeleka kwa mke wake kwa lengo la kufarakanisha ndoa yao, wewe huwezi kuwa mwanaume kamili. Sasa nikuambie tu, mbegu yako uliyoipanda tayari imekwisha chipua. Kwa sababu mpaka muda huu tunavyozungumza, mwanamke wangu kishachukua mabegi na kaondoka kwao. Sasa kama utaendelea na hii tabia kwa watu wengine, utakuja ufanywe kitu ambacho kwenye maisha yako hutokuja kusahau. Wizard mkubwa wewe. Siku nyingine usirudie kufanya kitu kama hiki, hasa kwa mtu mwingine. Na hata hapa bora umenifanyia mimi kwa sababu ni ndugu, ni rafiki, tunajuana. Ila kwa mtu mwingine siku nyingine unaweza ukafanya kitu kibaya sana kwenye maisha yako ambacho hutakuja kusahau. Kwa sababu kazi hii ya ufarakanishaji sio kazi nzuri, hasa kwa wanaume kama wewe. Kuwa makini sana.
Chukua maamuzi haraka kiasi hicho. Lucy rafiki yangu, mwanamke jasiri hupigania ndoa yake. Mimi nachokushauri urudi tu kwa mumewe.
Utawezaje kupigania kitu ambacho hakina faida, kitu ambacho kila siku kinakupa maumivu? Mwavita rafiki yangu, mimi ningependa kukushauri kitu. Emfanye urudi kwenye ndoa yako.
Maisha kukaa mnaamini ushirikina sio maisha mazuri. Maisha kukaa mnasema kwamba ushirikina sijui nini sio maisha mazuri. Na unapaswa kumwambia mama mapenzi hayaingiliwi. Akuache wewe ufanye maisha yako, yule ni mume wako. Haupaswi kumkimbia. Hebu niangalie mimi. Niliacha kila kitu nyumbani kwetu. Niliacha wazazi wangu, kila kitu, na kumfuata mume wangu na kukubali kila hali ninayopitia. Lakini leo ananilipa haya. Mimi naondoka, lakini yeye atamuoa Mariam. Wewe unavyomwacha mume wako kwa sababu ya ushirikina sio kitu kizuri kabisa. Kwa hiyo ningekushauri rafiki yangu, rudi kwenye ndoa yako.
Sawa, nimekuelewa. Ila na wewe pia kalifikiria kwa mara ya pili.
Mimi nilishafikiria kabla ya kutenda. Kwa heri rafiki yangu. Bye.
Hakuna kitu kitamu sana hapa duniani kama shida. Shida, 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 shida haziishi hadi siku ya mwisho. Ten, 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 ten.
Shedafa, unajua ni kwa nini Mungu kakuumba kuwa mwanamume?
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Wewe huna sifa ya kuwa mwanamume. Sifa namba moja ya kuwa mwanamume ni siri kifuani. Sasa labda nikuulize, wewe unanitaka nini mimi?
Mzee wangu, hebu nenda kwenye pointi kwanza nikuelewe. Kwa sababu unazunguka zunguka kaa nyoka, mimi nakuwa sikuelewi. Wewe toa pointi zako za msingi. Nimesimama hapa usinipotezee muda, niambie pointi zako za msingi nikusikilize niondoke.
Masuala yangu mimi na mpwa wangu Kibonge Mayele, wewe yanakuhusu nini hizi? Si umbea huo kama mtoto wa kiume?
Ha? Sasa kwani uongo? Wewe si pilot wewe? Wewe si mwanga wewe mpana ungo? Sasa labda tu nikwambie kitu kimoja mzee wangu. Mimi hunitishi. Wewe watishe wasumbue hao kina Kibonge Mayele sijui nani sijui na nini, endelea kufanya yote unayoyafanya, lakini mimi hunitishi. Na nikwambie tu usichokijua. Ulipolalia wewe baba yangu ndo alipoamkia. Kwa hiyo utachokitaka wewe baba yangu anakiweza. Kwa hiyo huwezi ukanitisha mimi.
Shedafa.
Ah. Hebu niache.